أعوذ بالله من الشaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa nu'minu bihi wa natawakkal alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikuna, amma ba'd. Faqad faza al-muttaqun, Allahumma ij'alna minhum ya arhamar rahimin. Awali ya yote nichukue fursa hii kumshukuru Allah kwa neema ndogo na kubwa zote anazotuneemesha na neema ya dini. Na dini ni uokovu. Leo tutajifunza salatul haja, sala ya kumtaka msaada Allah, sala ya maombi, salatul haja. Unapokuwa na jambo, hii inasaliwa wakati wowote. Wakati wowote ukiwa una jambo, basi chukua udhu, elekea qibla, sali sala ya maombi. Na sala hii utaiswali hivi. Sala hii utasimama, ukisimama utaelekea qibla, na ukishaelekea qibla wacha wala ukopo na waache kelele kidogo. Ukielekea kibla na udhu wako, Allahu akbar. Manuizi yake kwa maneno, usalli salatul haja rak'atain lillahi ta'ala, Allahu akbar. Au unaweza ukatia nia moyoni na ni bora zaidi, lakini tainuha uweke wazi kwamba hizi ni rakaa mbili za salatul haja. Kwa hiyo itakuwa Allahu akbar. Utafungua na dua ifititahi, funguzi wa dua ya kufungulia sala. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard hanifan musliman wama ana minal mushrikin. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim mpaka wala dhalin, amin. Kisha bismillahir rahmanir rahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'buduna mpaka mwisho. Kisha utaruku Allahu akbar. Subhana rabbil azim wa bihamdi, subhana rabbil azim wa bihamdihi, subhana rabbil azim wa bihamdihi. Allahumma laka raka'atu wa bika amantu wa laka aslamtu. Khasha'a laka sam'i wa asabi wa basari wa mastaqallat bihi qadmi lillahi wa yazidu almunfaridu ahla athana. Wewe unaisali peke yako, zidisha kila sifa, kila vionjo, zidisha. Sami Allahu liman hamida, rabbana walakal hamdu mil'a samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd. Allahu akbar. Unakuja unasujudu. Subhana rabbil a'la bihamdi, subhana rabbil a'la bihamdi, subhana rabbil a'la bihamdi. Allahumma laka sajadtu wa bika amantu, sajadtu wajhi alladhi khalaqahu wa sawwarahu. Afu nakuja Allahu akbar. Rabbi ighfirli warhamni warzuqni wa'afini wajburni. Unasoma kila sifa unaoiweza. Kisha sijida ya pili Allahu akbar. Kisha unaamka kwa mara ya pili ukiwa moyo wako uko hadhiri, uko makini, yani unaona Allah ni naye hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, mpaka wala dhalin, amin.
Bismillahir Rahmanir Rahim, rakaa ya pili. Qul huwallahu ahad Allahu samad, lam mpaka mwisho. Allahu akbar, unasoma. Sami Allahu liman hamida, unasoma. Kisha Allahu akbar, unasujudu, unasoma. Allahu akbar, unasoma. Kisha Allahu akbar, unasoma. Kisha Allahu akbar, unakaa tahiyatu. Attahiyatu almubarakatu attayibatu salawatu lillahi, assalamu alayka ayuha nabiyyu wa mpaka tahiyatu yote. Kisha unamsalia Mtume, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannama wa min fitnati al-layli wan nahar wa min fitnati al-mahya mamat wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Kisha unakaa tarabu yako hii, kisha funga mikono, unaanza alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya imamil mursalin rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Mara ya kwanza. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Mara ya pili. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Hii mara ya tatu. Birahmatika ya arhamar rahimin wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim walhamdulillahi rabbil. Kisha unasujudu, unasujudu bila ya kuwa ndani ya sala. Allahu akbar. Ukiwa ndani ya sijida hapa unaanza kuomba dua hii, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin. Dua ambayo Mtume aliiomba wakati yuko Taifu mpaka ikashusha malaika, mpaka majabali yalitingishika. Dua mzito. La ilaha illa huwa alhalimul karim, la ilaha illa Allahu rabbus sama. Maanake hii Mtume ndo alimuita Mola wake, na wewe ndo unamuita Mungu. Mbele yako kuna mtoto anaumwa anachemka hoi taabani, mbele yako una kesi utaka kufungwa, mbele yako una tatizo, mbele yako kuna kitu unahitaji, utaka uoe, utaka uolewe, umekosa. Kwa hiyo na wewe lazima uangalie dua umathur, dua nzito ambazo Mtume alizitumia pale alipobanwa. Mtume amepigwa, anataka kufa, anashindwa kutoka salama katika nchi ya Taif. Mtume akaomba dua hii huku analia, la ilaha illa huwa alhalimul karim, la ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim, walhamdulillahi rabbil alamin, as'aluka mujibati rahmatika wa azaima maghfiratika wal azimata min kulli birri wasalamata min kulli ithmi, allahumma la tada' li dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta wala daynan illa qadaytaha wala yatiman illa kafaltaha wala mamsuhan illa afaita wala mashuran illa fafakta sihrahu wa abtalta wala azban illa zawwajta wala qiman illa razaqta wala waladan illa rabbaitahu wa ansha'tahu wa aslahta wala aiban illa satarta wala khaifan illa amanta wala hazunan illa sallaita wala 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 mwisho wala hajatan min hawaiji dunya illa qadaitaha ya akramal akramin ya arhamar rahimin. Dua kubwa sana hii, dua kubwa sana. Kisha mtu mmoja ana madeni, ana matatizo magumu, kaja kumwambia Mtume, kama leo watu wanavyoshtakia, shehe wangu nina madeni, naona nitafungwa. Mtume akamwambia soma dua hii, Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazani Wa a'udhu bika min al-ajzi wal kasal wa a'udhu bika min al-jubn wal bukhl wa a'udhu bika min al-faqr wal kufr wa a'udhu bika min ghalabati dain wa kahli rijal. Mungu akamuondoshea madeni. Wewe uko ndani ya sijida, nikukumbushe usiache kulia. Alafu omba dua hii, Allahumma inni ad'uka kama amartani, mimi nakuomba Mola kama ulivyoniamrisha, fastajib li kama wa'adtani, nakuomba unijibu kama ulivyoniahidi, innaka la tukhliful mi'ad, we huendi kinyume na ahadi. Fa in kana la yarjuka illa muhsinun, ikiwa hawatarajii kukubaliwa dua ila mawali peke yao, faman dha alladhi yarhamu almujrim, mwenye dhambi atamuomba nani? Atadharau ilaik, hivi sasa nimeelekea kwako. Fala taruddanni khaibatain, usinirudishe mikono mitupu, sina sehemu ya kuomba ya Karima. Kisha Kiarabu kinakushinda, tia maneno yako ya Kiswahili. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mtizame fukara kama mimi, dhaifu kama mimi, mwenye matatizo kama mimi, mwenye madeni kama mimi, nikimbilie wapi zaidi ya kwako? Na kuomba unikubalie maombi yangu, simwombi ibilisi, yeye ni adui yako. Usiache kunijibu kwa sababu eti mimi nimetenda dhambi. Msamaha wako ni mkubwa kuliko dhambi nilizozitenda. Usiache kunijibu kwa sababu mimi nimekukosea, umenikasirikia. Huruma zako zinashinda hasira zako, na mimi nitabakia kuwa kiumbe dhaifu. Mkamilifu ni wewe, wewe ndo umeniumba na wewe ndo umenikadiria hata kutenda hizo dhambi. Nisamee, nitekelezee ya Rabbi. Na kuomba, na kuomba ya Allah. Lia, toa machozi, kisha ukishamaliza pale nyanyuka. Unatoka kwenye sida yako, unanyanyua mikono mpaka weupe wa kwapa unakuonekana. Unatizama mbingu ilipo, unazidi kuomba tena zile dua. Omba kabisa, omba kabisa. Kisha ukishamaliza hapo, Mtume anatuambia ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba, mumuombe Allah mkiwa mna uhakika mmeitikiwa. Kwa hiyo ukitoka hapo, faqaminun an yustajaba lakum, uwe na hakika Mungu kishanijibu, wewe subiri majibu ndani ya masaa 12 Allah anakujibu. Hii salatul haja sio kitu kimezuka, yote haya tumefundishwa na dini yetu. Kwa hiyo ukiona tu kuna jambo limekushika, kabla hujaenda kumkopa mtu, kabla hujaenda kumlalamikia mtu, muombe tu Allah na usimfundishe Mungu. Na kuomba nikienda yule muhindi atoe mzigo, usimfundishe Mungu hivyo. Mwambie Mungu, wewe ndo unajua njia ya kunitatulia hili. Hata usiseme nishakwisha njia zote, Sheikh Osman mwenyewe ndo hanipi tena, nitapatia wapi mimi na mzungu? Au usiseme hivi. Mwenyezi Mungu ana njia nyingi sana za kukufungulia mambo, na pale unaposhindwa Allah hutia mkono wake. Kwa hiyo usione hapa nishateketea, hata iwe saa 8 za usiku, huna wa kumkopa, njaa inauma, sema Mungu ataninusuru na Mungu atakupigania kwa kadri ya imani yako, na hakuna litakaoshindikana. Na shida tunazo nyingi, shida si pesa tu. Waweza ukakutwa usiku wa manane. Mimi siku moja nimekaa na mke wangu, wote wadogo, hatujui tufanye nini. Usiku wa manane analia tumbo la kufa, hatuna usafiri, watu wamelala, tuko nje ya mji. Hapo tulichofanya tumemkimbilia Allah tu. Kaambia kitakachotusaidia sisi rakaa mbili hizi, swalatul haja. Kwa hiyo hizi zinatenda maajabu makubwa. Inshallah kheri, lete namba zangu pale mezani, fanya haraka kidogo. Inshallah tutakoma hapa, tuendelee kufuatilia vipindi hivi vya kutiana moyo inshallah. Penye ushauri, penye kuhitajika kuombea na Mungu, tutakuombea, na sisi wenyewe tunajiombea. Na kwa siku ya leo tuchukue hichi kichache. Khairul kalam ma qalla, ubora wa maneno ni yale machache, wa adalla na yakafahamika. Lakini maneno yakiwa marefu sana itakuwa ni tabu. Tupigie kwa namba hizi insha Allah kwa ushauri na mawazo, na hata ukitaka tukufanyie dua kama hizi utafanyiwa insha Allah. Tupigie kwa namba unazoziona hapa mezani. Barakallahu fika wa jazakum.